Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Nitumie tena fursa kukualika ndani ya kipengele kizuri cha Story Time ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kipengele hiki kimebeba visa na mikasa mbalimbali iliyowapata ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu katika maisha yao, na hapa wako tayari kutuweka bayana yale yote ambayo wamepitia katika maisha yao. Leo tunaendelea simulizi yetu ya Caleb akituelezea safari ya maisha yake, vitu ambavyo amekutana navyo, changamoto mbalimbali, visa na mikasa. Na leo ikiwa ni sehemu ya tatu, ndugu msikilizaji, ambapo yeye mwenyewe anatuweka bayana yale yote ambayo amekumbana nayo katika maisha yake. Na katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Caleb ameenda kijijini kwa mama yake akiwa na yule bosi wake wa kule mjini. Baada ya kufika, mama yake alipokea kwa shamla shamla sana na kwa ndelemo na vifijo, akifurahia sana uwepo wa Caleb pale kijijini kwa mara nyingine tena, akiwa amekuja na familia yenye furaha na amani. Basi Caleb anasema ilikuwa ni wakati wa jioni ambapo mbalamwezi ilikuwa ikiwaka vizuri kabisa huko Tabora, ambapo mama alikuwa akipiga stori na kuzungumza na wadogo zangu pale nje. Ghafla aliona taa za magari mawili yakiingia eneo la nyumbani. Alifurahia sana na kushtuka kidogo, lakini tu mara baada ya kuniona nikishuka katika gari ile, hakika alifurahi sana mama na kunikimbilia na kunikumbatia. Alichukua kanga na kuweza kutandika chini huku akiimba nyimbo za kikabila. Alikuwa na furaha kweli kweli. Hakika na mimi nilitabasamu. Lakini pia baadaye alishuka yule baba ambaye anaishi naye kule mjini, alimkimbilia na kumuwao, baadaye kutandika kanga chini huku akiimba nyimbo za kikabila. Alishukuru sana na kufurahi. Mama hakika alikuwa ni mtu mwenye furaha na amani. Basi hapo ndipo ambapo tunakwenda kuanzia leo, ndugu msikilizaji, katika simulizi yetu, ikiwa leo ni sehemu ya tatu. Basi Caleb anasema mama yangu alikuwa na furaha sana, ambapo tuliangaliana na mzee yule ambaye nilikuwa nimeenda naye kule nyumbani. Aliniambia, natamani sana ningeweza kuishi katika familia yenye amani na furaha kama hii. Eneo la kijijini inaonekana eneo zuri sana na eneo yenye amani na furaha. Mandhari yake ni mazuri, hakika upepo mzuri, lakini pia mandhari halisia ya jiji yanaonekana huko kijijini. Hakika nimepapenda kweli kweli. Basi mama alitukaribisha ndani. Alikuwa ameandaa chakula kizuri na kitamu. Kilikuwa chakula kizuri sana. Ilikuwa ni kuku, viazi na vitu vingine mama alikuwa anapendelea sana kuvitumia. Alisema, mgeni wetu karibu sana na utuvumilie, huku kwetu sisi tunapenda sana vitu kama hivi. Kuna chakula kimoja kinaitwa mabadi ambacho alikiandaa vizuri sana mama. Hakika yule baba alifurahia sana kula chakula kile. Walikuwa wakipiga stori pia na baba pale mezani. Babangu alifurahi sana kumuona mtu ambaye alinisaidia, lakini machozi yalikuwa yakimbubujika kwa amani na furaha. Yule baba alimwambia, tafadhali unalia nini ndugu yangu? Sisi sasa ni familia. Caleb ametuunganisha kuwa familia moja. Kwa hiyo usijali wala kulia kuhusu jambo lolote lile. Baba alifuta machozi na kusema, ukiona mwanaume analia, ujue kuna jambo limemgusa. Mwanaume huwa halii kizembe, mwanaume huwa halii hivi hivi. Ujue kuna kitu ambacho kimemgusa katika maisha yake, ndiyo maana amelia. Hakika umejua kunifurahisha na umejua kunitendea jambo kubwa la ajabu sana. Sikuzania kama mwanangu Caleb angekutana na mtu mwema na mzuri kama wewe. Umerejesha tabasamu tena kwenye familia yangu. Familia yangu kwa muda mrefu sana ilikuwa haina furaha na tabasamu katika nyuso zao. Mimi kama unavyoniona, siwezi kufanya kazi yoyote ile zaidi ya kula na kulala hapa nyumbani. Hata kwenda kutembea siwezi kabisa. Baba alitulia kimya huku machozi yakinabubujika. Yule baba alinama chini na kumwambia, usilie, mimi ni mwanaume mwenzio, lakini pia Caleb ni mwanangu pia, hivyo hata usilie hata kidogo, na yamkini Mungu ametukutanisha ili kutengeneza jambo jipya katika familia yako. Tafadhali usinifanye nikajisikia vibaya kuja hapa. Usilie, nashukuru sana. Walipiga stori nyingi sana. Baba alikuwa ni mcheshi na mwenye stori nyingi za kale. Alikuwa akisimulia stori huku yule baba wa mjini akiwa anacheka kweli kweli na kufurahia. Hakika alizungumza kinywa chake mwenyewe, sijai kuona maisha yenye furaha na amani kama kijijini, na hasa kuishi na familia kama hii, familia yenye upendo, amani na mshikamano.
Hakika nimependa sana sana. Natamani kuwa huku kwa wakati mwingi sana, lakini na hofu kwamba kazi zangu nyingi zitafeli huko mjini. Hivyo ninaahidi nitakuwa nakuja kuwatembelea mara kwa mara. Mama alifurahi na kumkaribisha kwa mikono miwili. Karibu sana, tunafurahi sana kwa sababu mtoto wetu hakika amependeza. Mtoto wetu amenenepa, alivyotoka hapa kutoka hivi. Mama alitokwa na machozi ya furaha. Alifika na kunikumbatia. Ghafla familia nzima ilitokwa na machozi ya furaha, huku yule mzee pia akiungana na sisi, na alilia kwa bubujiko kubwa sana. Alianza kusimulia story the way tulikutana huko mjini. Alisema, nikutana naye kama vile utani, na hakika moyoni mwangu sikutaka kumsaidia, lakini kuna kitu ambacho kilisababisha niweze kumsaidia. Kwanza vile ambavyo alijieleza vizuri sana, lakini nitaka kumjaribu kwa mwezi mmoja tu, nione nidhamu yake je ikoje. Lakini baadaye nikuja kugundua nidhamu yake ni nzuri sana, lakini kuja kugundua kwamba anawapigia simu wazazi wake kila mara na kuomba ushauri na msaada kwao. Nikagundua ni watu wachache sana ambao huwa wafanya hivyo wakiwa mjini. Wakishapata nafasi ya kuwa sehemu fulani huwa wanasahau kabisa familia zao. Niligundua Caleb yuko tofauti sana vijana wengine, hivyo nikatamani kuendelea kukaa naye na kuweza kumjua zaidi. Hakika ilikuwa ni siku nzuri sana tukipiga stori pale nyumbani. Ilipita muda kidogo ambapo mama alikuwa akihangaika ni wapi ambapo yule baba kutoka kule mjini ataweza kwenda kulala. Lakini alimwambia mama, Caleb, tafadhali usihangaike, nimekuja na tenti yangu hapo nje ambapo nitalala na kuweza kuamka hapo hapo nje. Hapana, sisi kwetu mwiko mgeni kulala nje. Tafadhali nitakuandalia sehemu ya kwenda kulala. Hapana mama Caleb, usijali, sisi tumeshazoea kuelekea kwenye maeneo mbalimbali ya kutalii, hivyo tumezoea kutembea na vitu vya kuweza kujipumzisha, hivyo nitalala hata ndani ya gari basi kama hutaki niweze kulala nje. Hapana, lazima uweze kulala ndani na kuomba tafadhali usababishe tukajisikia vibaya sana. Tunatamani usalama wako usiku wa leo uwe juu yetu. Sawa, basi nashukuru sana. Aliwachukua watoto na kuweza kuwatoa katika chumba kile. Alikiandaa vizuri sana, japokuwa mazingira yake yalikuwa si mazuri, mashuka yake yalikuwa sio mazuri, lakini yule baba alifurahia sana kulala katika kitanda kile, maana alikuwa na amani na furaha moyoni mwake. Alikuwa amegubikwa na amani kubwa sana ambayo ilikuwa ikichachafya moyo wake. Alikuwa akitabasamu kila wakati. Alilala mpaka asubuhi, ambapo asubuhi na mapema mama alikuwa ameamka na kuchemsha maziwa kwa ajili ya chai. Alichemsha maziwa na kupika viazi pia. Tulikula, vilikuwa vizuri sana. Yule baba alisema, hakika nimezoea mjini kula vyakula vya gharama, lakini sikuwahi kujua vyakula vya gharama vinakuwa si vitamu kuliko vyakula vya asili. Hebu angalia, sijatumia gharama yoyote ile, lakini najihisi kunenepa kwa siku hizi mbili. Caleb alimwangalia kwa makini na kusema, baba, vyakula vyetu si bora kama vya mjini, lakini na imani utakuwa umependa kidogo mapishi ya mama yangu. Hakika Caleb, nimeyapenda sana. Basi ilifika siku ambayo inatakiwa tuweze kuondoka kijijini na kuelekea moja kwa moja mjini. Mama alimwaga mgeni kwa heshima kubwa sana. Alimpatia kuku na viazi kwa ajili ya kwenda kupika nyumbani, na mimi akinipatia maombi kwa ajili ya kwenda kuanza nayo kule mjini. Nilifurahia sana kupata baraka za wazazi wangu. Yule mzee aliniambia, Caleb, tafadhali usiwasahau wazazi wako. Una familia bora na nzuri sana. Sijai kuona familia yenye ucheshi nzuri, yenye furaha kama ya kwako. Hivyo tafadhali wapende sana wazazi wako, na kama kuna changamoto yoyote ile usisite kuweza kuniambia. Ukarimu walionifanyia ni ukarimu mkubwa sana ambao sijai kupata sehemu nyingine yoyote ile. Usijali boss, na kuahidi. Hapana, usiniite boss Caleb, niite baba tafadhali, nijisikie vizuri. Sawa baba, naomba unisamehe kwa hilo. Nashukuru sana Caleb. Tulitoka pale na kuelekea moja kwa moja mjini, ambapo mjini nilianza rasmi shughuli zangu za uchoraji. Zilikuwa ni shughuli ambazo zinaniingizia kipato, japokuwa sio kikubwa sana, lakini kilinitoshea kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji yangu binafsi na mahitaji pia ya familia kwa sehemu moja ama nyingine. Mzee yule alikuwa akitamani sana kujua hali yangu kila siku itwapo leo na maendeleo ya kazi yangu. Alikuwa akipiga simu na kuniuliza, Caleb, kazi yako inaendeleaje? Nilimjibu, baba, inaendelea vizuri kabisa. Alikuwa akiulizia pia wazazi nyumbani wanaendeleaje. Hakika nijisikia raha sana kupata mtu ambaye anajali sana kuhusu familia yangu.
Basi siku moja nakumbuka ilikuwa ni wakati wa jioni ambapo nilitoka kazini kwangu na kuelekea ufukweni. Ilikuwa ndiyo tabia yangu. Nikumbuka ile wakati ambapo nilikuwa sina pesa, wakati ambapo nilikuwa nikilala nje. Nilikaa eneo lile ambalo nilikuwa nimekaa kipindi kile, huku nikitazama kutua kwa jua katika bahari, ndege wakiwa wanapita. Nilianza kukumbuka mchoro mwanamke mmoja mzuri sana ambaye alikuwa anapendeza moyo wangu. Alikuwa anaitwa Jenny, ambaye tulipotezana kwa muda mrefu sana huko kijijini. Na nyumbani nilijaribu kuuliza habari zake. Toka tumepotezana kiukweli hakuweza kurudi kabisa katika eneo lile, na hajulikani yuko wapi. Wazazi wake hajulikani walihamiaga wapi, na sielewi kama yuko hai au alikufa. Nianza kukumbuka sura yake na taswira yake ilikuwa ikinijia kichwani kwangu. Nilikuwa nikichora, lakini nigundua kwamba nilikuwa nikikosea kidogo sana, maana ilikuwa ni muda mrefu sana tujaonana. Sura nyingi za mjini nilikuwa nazikumbuka, na mimi nijiapiza moyoni mwangu sitaweza kuwa na mwanamke mwingine mpaka pale nitakapothibitisha kwamba Jenny yamkini raba mfariki dunia, lakini sitokubali kabisa kuwa na mwanamke mwingine kwenye mahusiano kama Jenny bado yuko hai duniani. Basi ndio kitu ambacho nijiapiza. Nilichora mchoro mzuri sana ufukwe wa bahari. Ilikuwa ndio kawaida yangu na watu wengi waliupenda, na baadaye nilienda kuweka katika eneo langu la kazi. Watu wengi walifurahia sana mchoro ule, na kidogo ilinipatia pesa, maana nilichora michoro mingi kama ile ambayo watu waliipenda kwa ajili ya kwenda kuweka nyumbani kwao. Nilichukua pia mmoja kwa ajili ya kumpelekea baba kama surprise nyumbani kule Mikocheni. Baba alifurahia sana, alimpatia pia kabahasha kidogo, akasema na zawadi yako ndogo kidogo mwanangu, ambayo itakusaidia na na imani kwamba utaipenda. Nashukuru sana baba. Kufungua ilikuwa ni shilingi 600,000. Nilimrudishia baba, hapana, umchoro sijakuuzia, nimekuletea kama zawadi. Baba alicheka na kuniambia, mwanangu, mimi mwenyewe sijanunua kwako mchoro, nimekupatia zawadi. Sijasema nalipiwa mchoro, hapana, nimekupatia zawadi. Nilifurahi sana. Niondoka pale na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwangu, sehemu ambayo nilikuwa nimepanga. Tulikuwa naishi wapangaji wengi kidogo, sikuwa naishi peke yangu. Wapangaji wengine walinipenda sana kwa sababu ya ucheshi na vile ambavyo ni mkarimu sana kwao. Kila wakati nikirudi nyumbani nilikuwa natamani sana kukaa nami chumbani kwangu na kuweza kuongea mengi sana. Kwa sababu hata hivi nilikuwa na stori nyingi sana ambazo nimetoka nazo Tabora nyumbani. Nilikuwa natamani, napenda sana kuwasimulia. Ghafla simu yangu iliita. Ilikuwa ni namba ngeni, sikutambua namba ya nani. Nilipokea kwa makini sana, huku nikionyesha hali ya nidhamu na hali ya kujali. Naam boss, habari ya kwako? Ni salama kabisa. Ilikuwa ni sauti ya kiume ambayo ilisikika nyuma ya simu yangu. Aliniambia, bila shaka naongea na Caleb. Ndiyo boss, naongea na Caleb, mchoraji. Ah, natamani sana uweze kuja katika hoteli yangu kwa ajili ya kuweza kuchora. Ilikuwa ni simu ya kazi. Nilifurahi sana, nilitoka nyumbani na kuelekea moja kwa moja hotelini, sehemu ambayo niliagizwa nikachole. Nikutana na yule bosi. Baada ya kukutana naye, nilianza kufanya mchoro ule. Alinipa mchoro mzuri sana wa kuchora. Nikachola, na baada ya kumaliza nilielekea moja kati ya juu ya paa ya hoteli ile. Nilikaa na kuanza kuliangalia vizuri jiji la Dar es Salaam. Hakika ilikuwa jiji zuri sana. Lilipambwa na taa nzuri na nakshi za taa za barabarani pamoja na taa za nyumba za watu, magorofa marefu na vitu vingine ambavyo vilisababisha Dar es Salaam ionekane bora sana. Nilifurahia sana kuchukua kalamu yangu na penseli na kuanza kuchora jiji la Dar es Salaam wakati wa usiku. Nilichora vizuri sana bila kukosea. Ghafla mtu alikuja nyumba yangu. Alikuwa ni mtu wa kike, ambapo sauti yake ilisikika. Alikuja karibu yangu na kuweza kutulia, akitazama pia mandhari mazuri sana ya jiji la Dar es Salaam. Alitulia kimya bila hata kusalimia. Nilimuanza, salamu siku zote ni muhimu sana, ningependa kukusalimia. Unaendeleaje msichana? Naendelea vizuri sana, sijajua unaendeleaje. Alionekana kama mtu ambaye hayupo sawa hivi, kama kuna kitu ambacho kimemkela na kumkwaza. Nikamwambia naendelea vizuri sana, niko hapa nikiendelea kuangalia uzuri na taswira ambayo Mungu ameiweka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika limekuwa jiji zuri sana na jiji lenye kupendeza, na bila shaka aliyechora ramani ya Dar es Salaam alikuwa fundi stadi sana, na aliyeweka mipango miji alikuwa ni mtu mzuri sana ambaye alijua uzuri huu utatukutanisha mimi na wewe pia hapa tukitazama pande moja. Yule mwanamke alimtazama Caleb. Caleb alidakia juu na kusema, ni vizuri kama tutafahamiana. Naitwa Melina, ajitambulisha yule binti kwa upole sana. Naitwa Caleb, mimi ni mchoraji na Na niko hapa kwa ajili ya kuangalia mandhari mazuri sana jiji la Dar es Salaam. Nashukuru sana. Nimefurahi sana kukufahamu Caleb, na nadhani utanipa kampani sana usiku wa leo. Nashukuru sana Melina. Natamani kuweza kujua zaidi. Hapana Caleb, nadhani wakati wangu hautoshi kwa sasa. Mungu akipenda tutaonana wakati mwingine. Sawa, haina shida, alijibu Caleb. Melina aliondoka na kuweza kutokomea sehemu isiyojulikana. Alijiuliza, mpaka lini nitasubiri mwanamke ambaye sielewi tutakutana naye lini? Melina anaonekana mwanamke mzuri sana na mcheshi, ila sijui nitampata wapi. Siku hiyo niliondoka na kuweza kurejea nyumbani, lakini mawazo yangu yote yalikuwa bado kwa Melina. Nilikuwa sielewi nafanya nini kwa wakati huo, lakini nilikuwa nikumbuka sana taswira yake na kuanza kuichora. Niliichora vizuri sana. Baadhi ya majirani na marafiki waliingia chumbani kwangu na kuiona picha nzuri ya Melina nikiwa nimeinakshi pale ukutani. Waliniuliza, je, huyu ni nani Caleb? Nikamwambia huyu ni mwanamke ambaye nilikutana naye hotelini. Ilikuwa ni siku nzuri sana ambapo nilipata pesa nyingi sana, na ilikuwa ndio siku ambayo nilikutana naye hotelini. Hivyo nadhani kama Mungu atapenda nitakutana naye tena. Inaweza ikawa unaweza kukutana naye tena, lakini si rahisi sana kwa mwanamke kama huyu hapa Dar es Salaam kumuona kirahisi tena. Ni wanawake ambao wanaweza kawa wako hoteli hii au ile, na bila shaka anaweza kawa mpole na mkarimu, ameupendeza moyo wako. Sio sana, lakini ningetamani kuweza kuonana naye mara ya pili, na right ningepata nafasi ya kuonana naye mara ya pili ningemueleza jinsi gani najifikiria kuhusu yeye. Natamani awe rafiki yangu. Marafiki walicheka na kumwambia Caleb, hapana, sema kuna upendo ambao umeingia ndani yako. Hapana, ni kwa sababu ya urafiki tu peke yake. Alikuwa ni mkarimu sana, mwenye uso wa kutabasamu kila wakati. Japokuwa uso wake ulikuwa unaonekana kama vile kuna kitu ambacho kinamsumbua, lakini hakika alijitahidi sana kuficha huzuni yake. Hivyo ningetamani sana kumjua zaidi. Hata usijali Caleb, bila shaka endelea kumwomba sana Mungu, atakutanisha naye tena. Anaitwa nani? Anaitwa Melina. Ni mwanamke ambaye kiukweli inaonekana ni mtu wa dini sana. Mtu wa dini hotelini? Ndiyo, hotelini unaenda kila mmoja. Sio lazima awe mtu ambaye sio mtu asiyeokoka ndo anaenda hotelini, hapana. Watu wote wanaenda. Huwezi kujua alienda pale kufanya nini. Basi nilichora picha yake Melina vizuri kabisa na kuweza kuipeleka kwenye ile hoteli ambayo siku ile nilikutana naye. Nilimwita mhudumu mmoja wapo, nikamwambia, tafadhali, kuna dada mmoja ambaye nilikutana naye hapa, alijitambulisha kwa jina kwamba anaitwa Melina. Naomba sana uweze kumpatia hii picha ambayo nimemchora. Alishangaa sana. Ni kweli huyu dada huwa anafikaga baada ya muda fulani, lakini hajafika takriban tangu muondoka kuja kuchora hapa, sijamuona akifika. Sawa, lakini mpatie ujumbe wangu. Hii ni picha ambayo nimechora kwa ajili yake. Tafadhali naomba utampatia Melina. Sawa, haina shida. Mhudumu alichukua na kuweza kuhifadhi kaunta. Baada ya kuhifadhi, aliniahidi na kunihakikishia kwamba lazima angempatia muungwana ambaye alikuwa ameambiwa atampatia. Sawa, mawasiliano yangu pia yako chini ya picha hiyo. Kwa akipata picha tafadhali aweze kunitafuta. Sawa, haina shida. Niliondoka pale hotelini na kuelekea moja kwa moja nyumbani, huku nikiwaza kama ile picha tayari Melina ameshaipokea au bado hajaipokea. Mawazo yangu yote yalikuwa kwake. Sijui atakuwa ameipokea au bado hajaipokea. Hapo ndio sielewi kabisa. Lakini ghafla baada kama masaa matatu hivi nilisikia simu inaita. Ha, ni namba ngeni. Nilijipa moyo, bila shaka atakuwa Melina huyu. Namba yangu ameshaipata tayari na ni wakati ambao wananipigia simu sasa. Basi nilitulia kimya na kuipokea ile simu vizuri kwa heshima, huku nikisema karibu tena kwenye wakati wa kuweza kuiangaza Dar es Salaam, huku mwandaaji wa mchoro mzuri wa Dar es Salaam akiwa ni mtu hodari na maili. Nilisikia sauti ikicheka, lakini hakuwa Melina. Oh, samahani, nikajua naongea na Melina. Hapana, auongei na Melina. Nahitaji uje unicholee picha tafadhali, kama utakuwa na muda, na kuomba uje hapa Kigamboni unicholee picha. Nitoka nyumbani na kuelekea Kigamboni, nilichora picha na kupata pesa yangu. Baadaye nirudi nyumbani pia, lakini mawazo yangu yote yalikuwa kwa Melina. Atanipigia simu lini na mchoro wangu ataupokea lini? Mbona sielewi? Lakini ulipita mwezi mzima nikiwa sijapata kabisa mawasiliano yake, na sielewi kama picha ile aliichukua au hakuichukua. Nijikaza moyo na kuelekea moja kwa moja mpaka pale hotelini. Baada ya kufika hotelini, nijaribu kuuliza, niliacha picha yangu hapa, tafadhali, sijui mlengo alipata.
Yule mhudumu aliniambia alikuja, ndiyo nilimpatia na aliipenda sana, lakini wakati alikuja alionekana kama vile hayupo sawa kabisa kiakili, kwa sababu alikuwa na mawazo mengi sana. Alikunywa pombe nyingi sana. Alikunywa pombe, ina maana yeye ni mlevi? Hapana, lakini imekuwa mara yake ya kwanza kabisa amekuja hapa akiwa hayuko vizuri. Nadhani atakutafuta wakati wowote ule. Nirudi nyumbani nikiwa na mawazo mengi sana. Melina anasumbuliwa na nini? Mbona sielewi chochote kile kuhusu yeye? Nilimpigia simu mamangu nikamweleza hali halisi. Aliniambia, mwanangu, kalimu ni kitu kizuri sana, lakini si kila mwanamke mjini anafaa kuwa mkeo. Kama unamuona mwanamke mzuri, kwa nini anywe pombe? Pombe si kitu kizuri na tabia nzuri sana. Hivyo tafadhali usijihusishe katika masuala mbalimbali ya ulevi na kuomba mwanangu. Sawa mama, nimekuelewa na ninakuahidi nitahakikisha anaacha pombe, na si kwamba nitamchukulia kama mke wangu, hapana, ni kama rafiki tu mama. Sawa, haina shida mwanangu. Mungu akusaidie sana. Nimefurahi sana kuhusu masuala yote ambayo unayafanya huko na ukarimu ambao unaendelea kuonyesha kwa watu wengine. Sawa mama, nashukuru. Nilikata simu, ulipita ukimya kidogo. Namba mpya iliingia kwenye simu yangu. Wakati huo nilikuwa sina tumaini tena kwamba Melina angeweza kunitafuta. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke yule ambaye nilikutana naye mara ya mwisho pale katika hoteli ile ambayo nilikwenda kuchora picha ile, ambaye alikuwa akionyesha huzuni sana, lakini uso wake ulijaribu kuificha huzuni ile kwa tabasamu kubwa katika uso wake. Niliuliza, Melina? Akasema, ni mimi Caleb, nilipata picha yako, lakini samahani kwamba sikuweza kukupata shukrani. Naomba unisamehe sana Caleb, kuna mambo ambayo yalinisibu sana. Tafadhali nitakuelezea wakati mwingine, lakini wakati huu nimekupigia simu kwa kushukuru kwamba nilipata picha nzuri ambayo umenichora, na sikujua kwamba ungeweza kunikumbuka namna kama hiyo mpaka ungeweza kunicholea picha kama hii. Hapana Melina, ni kwa sababu ulikuja kwangu kama kura turufu, hivyo nilitamani sana kuweza kuchola iwe kama kumbukumbu ya siku yetu ya kukutana. Nashukuru sana Caleb, asante. Nitakupigia kwa wakati mwingine. Wakati unapitia wakati mgumu sana katika maisha yangu, siwezi kukuelezea kwa sasa. Nitakutafuta wakati mwingine tuweze kukutana ili niweze kuelezea. Tafadhali Melina, nielezee kwa sasa. Ghafla simu ilikatwa. Nijiuliza, kwa nini Melina ananiambia hivi na amekata simu? Nilipiga simu, simu yake ilikuwa haipokelewi kabisa. Hakika hapo kichwa changu kiliwaka moto na nilikuwa sijui nafanya nini. Nijiuliza, nitampata wapi Melina? Kwenye hoteli ile si mtu wa kwenda mara kwa mara, nitampata wapi? Nilikuwa nikijiuliza sana katika kichwa changu. Kichwa changu hakika kiliwaka moto, anasema Caleb akiendelea kutusimulia simulizi hii.